Mwezi huu wa 10 na Jumanne tarehe 16 mwezi huu huu wa 10, ambapo Taifa Stars itapambana na timu ya taifa ya Cape Verde huko kwao na hapa Dar es Salaam katika tarehe hizo zilizokaribiana sana nilizozitaja. Cape Verde ni visiwa vilivyo ndani ya bahari ya Atlantic, tuna zaidi ya kilomita 500 kutoka kwenye fukwe za nchi za Afrika Magharibi za Senegal, Gambia na Mauritania. Kufikika kwake ni mtihani, kwani inabidi ubadilishe ndege mara mbili au tatu ufike huko. Ni safari ya saa 24 kwa ndege za abiria. KQ kutoka Dar, Nairobi, Accra ndio unakwenda Praia Cape Verde. Ukiamua Kata basi ni Dar, Doha, maana wao wanakwenda Rabat nafikiri Morocco, ndio unaingia Praia Cape Verde. Ukiamua mimi nataka kwenda na Emirates basi Dar, Dubai, Dubai, Yaounde, Cameroon mpaka Cape Verde. Ni safari ya saa 24 kama nilivyosema. Unaondoka leo mchana, basi unafika kesho mchana huko jioni hoi. Mtihani mkubwa zaidi ni tarehe ya karibu sana ya mchezo wa marudiano utakaofanyika hapa Dar es Salaam tarehe 16 kama nilivyosema, siku ya Jumanne, ambao utafanya siku 4 tu baada ya mchezo wa kwanza kati ya nchi hizi mbili. Kwa kutumia flight za kawaida nilizozitaja, KQ, Emirates, timu yetu ya taifa lazima iondoke mapema. Iondoke Jumatatu ijayo tarehe 8 mwezi wa 10 na kufika huko tarehe 9 jioni, ili tarehe 10 timu ipumzike kidogo na ifanye mazoezi mepesi mepesi. Tarehe 11 wafanye mazoezi na kesho yake waingie uwanjani kupambana na wenzao. Na mara tu baada ya mechi hiyo inabidi Taifa Stars, itakuwa tarehe 12, tarehe 13 kesho yake lazima wapate ndege ili timu ifike Dar es Salaam tarehe 14 jioni, wapate muda kidogo tarehe 15 kupumzika na kufanya mazoezi kidogo, 16 wanaingia uwanjani. Kwa kweli kama nilivyosema ni changamoto kidogo, na tuombe Mungu tu isitokee ndege kuchelewa kidogo, ama sivyo Taifa Stars inaweza kaingia hapa tarehe 15 au siku ile ile ya mechi tarehe 16 asubuhi au mchana na kwenda uwanjani. Na ndugu zangu, zipo taarifa za uhakika kabisa kwamba wenzetu Cape Verde wao wanakuja na ndege maalum mara tu baada ya mechi ya tarehe 12, hivyo watakuwa hapa tarehe 13, wametuwahi. Sisi tunahangaika na begi kule kwao kusubiri flight. Wao 14 wanaendelea na mazoezi, sisi tunahangaika na usafiri huko. Kwa hiyo mimi nadhani ni changamoto. Tumetafakari.
Wachezaji hata miguu kunyanyua ilikuwa inashindikana, ilikuwa safari ndefu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba kama kiongozi wa taasisi na lazima mashindano ya watu yacheze, sawa, napeleka timu, lakini ilikuwa sina imani kabisa, kwa sababu ndege yote utakayopata lazima ukiondoka hapa na Kenya Airways uende Kenya, alafu Kenya ikitoka hapa iende Dakar, Turkish Dakar, baada ya kutoka Istanbul, Emirates Dubai Dakar, Etihad Abu Dhabi Dakar, mashirika yote Ethiopia twende mpaka Addis. Lakini ukifika Dakar tena kuna ndege inabidi utafute uende visiwa vile vya Cape Verde ambapo kuna distance ambayo itachukua muda wa saa moja. Juzi nilikuwa Dakar nikajaribu kuuliza uliza, nikakuta ndege zote zile zinazokuja zinaishilia Dakar Senegal, halafu kuna ndege nyingine local zinaenda. Kwa hiyo usafiri wa magharibi kule ni mgumu mno. Ni mgumu Mheshimiwa Waziri. Nilienda Niger, lakini nimekwenda mimi mpaka Nigeria, nimeenda mpaka Abidjan. Siku ya pili ndio nimefika Niger. Kutokana na biashara ya ndege, Lazima inaenda kutokana na abiria ambao watawapata. Kwa hiyo kuna kuwaunganisha abiria. Tumeweza kulipia tiketi sisi kwa jitihada ambazo amefanya waziri kwa ATCL. Lakini ndege ambayo wanaitoa ni ndege kubwa. Ndege kubwa ile watu 31. Ukipiga hesabu 22 ni 253. Ukiondoa na, kwa sababu ndege itakaa siku mbili kule, siku tatu, itaondoka na mainjinia, itaondoka na watu wa usalama, itaondoka na pilot wasaidizi. Kwa hiyo watakuwepo watu wengi ambao ni wasaidizi wa hiyo ndege ambao wenyewe ATCL hizo gharama watazibeba. Kwa hiyo viti vyetu vilivyobakia hivyo, ukiondoa 31 ndege itakuwa tupu. Kiuhalisia, kibiashara, hata kama ni sio biashara, ndege haiwezi kwenda kule. Tunacholileta kwenu ambalo Mheshimiwa Waziri ameliona ni kuwaletea Watanzania waisaidie timu Taifa Star iweze kusafiri, lakini nao wenyewe wapate fursa mbili ya kwenda kuiona Taifa Star Cape Verde wakati inacheza, lakini pia na kuweza kuwa abiria wa kwanza kusafiri na ndege ya ATCL kwenda nje ya nchi. Ndege yetu ya Dream Liner itakuwa ni historia. Wengine wameweka historia hapa, wamepiga picha na ndege kwenda tu Arusha, Mwanza, wapi. Sasa hao watapata nafasi ya kuweka historia mpya ya kwenda nje ya nchi Cape Verde. Mheshimiwa Waziri, mimi nashukuru sana kwa hilo wazo ambao umelileta. Tulijaribu kwa ndege nyingine kwa sababu tulijua idadi yetu ni wachache, bei zilikuwa kubwa mno. Lakini hii bei ambayo imetolewa na distance ambayo tutaondoka hapa kwenda sawa sawa na kwenda London na kurudi. Wenyewe mnajua business, kakate business, Etihad, Emirates, Kenya Airways, Ethiopia, shilingi dola 2000 ni chache mno. Lakini pia tutakwenda kwa hamasa kuja kuwashangilia wachezaji wetu na kuweza kuleta ushindi. Kwenye grupu lile sisi na Lesotho tuna pointi mbili mbili. Wenzetu Cape Verde wana pointi 1. Uganda wana pointi 4 kwa sababu waliwafunga Cape Verde nyumbani. Na bahati nzuri mechi yao ilikuwa sio ya back to back. Walikwenda siku tatu kabla wakacheza, baada ya hapo walikuwa hawana haraka. Lakini sisi tuna haraka ya kurudi. Kwa hiyo tukienda na ndege ya kawaida tutafungwa kule, tutarudi tena hapa na ndege ya kawaida, tutawakuta wenzetu wako hapa tayari wanatusubiri. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa wageni. Kwa hiyo
Serikali isingelikuwa na hamasa na hili swala, nisingekuwa hapa. Ingekuwa ni TFF ndio wanaongea wenyewe. Lakini wewe mpaka waziri analibeba na kufanyia mkutano kwenye ofisi za serikali, maana hapa ni maelezo hapa, na kutoa wito kwa Watanzania. Sasa nataka nianze kuuliza maswali ya je, ikiwa. Mimi nafikiri sio swali sahihi. Sasa naomba mtusaidie wanahabari Watanzania wenye moyo wa mchezo, wanaopenda, wako wengi, basi wanunue tiketi twende tuisindikize hii timu. Huu ni wajibu. Itakuwa kichekesho kikubwa ikawa taifa ambalo hatuendi kusindikiza timu, ila serikali ndio isindikize timu kwa hela. Hapana, watajitokeza wengi. Hayo maswali tutakuja kuuliza baadaye, lakini serikali ipo, ndio maana tuko hapa tukihimiza kwamba jamani, leo hii fursa iko hapa.